Tasha, Tasha rafiki yangu uko wapi? Ah, kwani haupokei simu zangu Tasha? Yaani laiti ungejua nimeshaupata ukweli wote. Pokea simu, pokea simu rafiki yangu, uko wapi? Ah, I say Tasha, yani nitaka kukufanyia kitu kibaya rafiki yangu, kumbe huyu Chiko. Ah, pokea simu Tasha. Ah, sijui hata yuko wapi huyu Mungu wangu. Yaani laiti angejua Chiko anachotaka ukifanya. Ah, Tasha rafiki yangu nimejua ukweli wote. Ah, say. Nakupataje sasa hapa?
Karibu.
Shem, naomba utulie. Naomba utulie. Sijaja kwa ubaya wowote ule. Mr. Tasha yuko wapi? Shem, usiwe na hofu. Nimekuja kwa wema kabisa kabisa. Naomba uniambie kama Mr. Tasha yupo.
Hayupo.
Shem, please. Najua unaweza ukawa na hofu na mimi kwa vile vitisho nilivyoongea hapa siku ile. Lakini nimekuja kwa wema tu. Naomba uniambie yuko wapi.
Nimekwambia Mr. Tasha hayupo. Na kama unataka kumzuru mume wangu, basi ungeanza na mimi kwanza.
Hapana, sijaja hapa kumzuru mtu yote Shem. Naomba uniamini. Kuna ukweli mwingi nilikuwa sijaujua. Sasa hivi nimeshaujua. Alafu kuna ubaya Chiko amepanga kumfanyia Tasha. Ndio maana nakuomba uniambie yuko wapi ili tujaribu kumzuia.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Tasha, kwa nini unakuwa mbinafsi kiasi hicho? Maana nimekupa taarifa kuhusu mke wangu, ila cha ajabu mpaka dakika hii hujafika hospitalini na kwenye simu hupatikani. Serious bro, Yaani kuna muda naona hauijali na kuipenda familia yangu, kwa sababu mimi matatizo yako nayapaka kipaumbele na kuyabeba kama ya kwangu, ila wewe hunijali kabisa bro, huipendi familia yangu. Kwenye hili Tasha, siwezi kukuelewa na kuchukia sana bro.
Nitakuamini vipi?
Shem, please naomba umpigie simu. Maana mimi nikimpigia simu zangu hapokei. Naomba umpigie wewe, mke wake anaweza akaona uzito wa simu akawahi kurudi.
Sawa. Halo mume wangu.
Oya oya, halo.
Samahani, we ni nani na kwa nini unapokea simu ya mume wangu? Naomba mpatie simu niongee naye.
Oya we, acha kuleta mapenzi wewe. Wewe unayemwita mume wako hapa saizi kashazimwa kama tindikali hapa.
Nini?
Oya we, tuliza mtuli, nishakwambia mumeo kamwagiwa tindikali na kuanzia sasa hivi usinisumbue, hii simu ni mali yangu. Mumeo yuko hospitali huko.
Tindikali.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inaniumiza roho.
Usibane miguu.
Usibane miguu.
Ukibana miguu mtoto anachoka. Sukuma.
Sukuma, sukuma, taratibu.
Sukuma sawa.
Acha kukunja miguu.
Acha, shusha kiuno chini. Sukuma. Kunjua miguu.
Sukuma.
Kunjua miguu. Weka kiuno chini.
Weka kiuno chini.
Vuta hewa, vuta hewa. Sukuma, sukuma, sukuma.
Sukuma. Sukuma.
Panua miguu na mbana mtoto.
Aya.
Sukuma, sukuma. Pole.
Sukuma, sukuma.
Sukuma. Pole, kazana kidogo. Pole, weka kiuno chini.
Mtoto yuko mlangoni.
Kazana, unakaribia kumaliza.
Aya.
Pole, pole, pole. Sawa dada. Sukuma, sukuma. Shika mtoto. Pole, pole. Sukuma dada, sawa. Mtoto ameshaanza kutoka. Msapoti mtoto, mshike mtoto. Kazana, unakaribia kumaliza. Pole, pole, pole. Sawa dada.
Hongera. Hongera sana. Pata mtoto wa kiume. Hongera.
Katika siku ambazo umenifurahisha, basi leo umenifurahisha mno. Kazi yangu umeifanya kama nilivyokuwa nataka. Na nilikuahidi kwamba nitakupa bonus ya milioni 3.5.
Ndio bosi.
Umenifurahisha mno, raha zimenizidi, nakupa milioni 5.
Shukrani sana bosi. Na nilikwambia nitafanya kazi yako kama unavyotaka. Mpaka sasa kwisha.
Kwisha habari yake mpuuzi yule.
Kwisha.
Na Natakiwa tu celebrate, tu dance pia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Aya, twende.
Ndio. Hapo.
Hapa. Humu tu.
Humu tu.
Humu.
Humu tu. Humu tu.
Humu tu. Humu. Humu tu. Humu. Humu tu. Humu. Humu tu. Humu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Twende. Humu tu. Humu tu. Humu. Jordan, kiukweli nimefurahi sana.
Naam.
Na kama nilivyozungumza awali kwamba hii ni vita ya mjini. Hawezi kushinda yule mtoto mdogo. Sijui unanielewa.
Nakuelewa bosi.
Yeye atashinda huko vijijini wanakokula miugali, sijui ya miogo, sijui miurimbo, huko sio huku ambako tumezoea kula biriani.
Ni mji wa Chiko. Huu ni mji wa Chiko.
Huu ni mji wa Chiko, Chiko Master.
Pelekane.
Hello, Mpirikene.
Hello.
Nimefarijika mno. Hakika Mungu amtupi mja wake. Kila mwenye kumwamini Mungu, basi Mungu atamjibu. Mungu katutendea wema.
Amina.
Ya kweli Mungu ni mwema.
Amina bosi.
Mungu yuko upande wetu sisi.
Tufurahi kwa ajili ya Mungu.
Tunatakiwa tufurahi.
Kwa ajili humu tu.
Twende tena tu celebrate. Humu tu. Humu. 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 Humu tu. Oh, mke wangu. Welcome back my baby. Karibu tena nyumbani. Karibu sana.
Chiko,
Yes baby.
hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Eh? Hivi nyie mmeumbwa kwa moyo wa nyama? Mume wangu amewakosea nini? Amewakosea nini mume wangu? Mpaka mnafikia hatua ya kumwagia tindikali? Hivi nyie mna moyo gani? Mna roho mbaya sana.
Zatiti.
Kwa nini?
Tulia. Tindikali? Zatiti. Naota au sisi? Sisi tunahusika vipi kwenye kumwagia Tasha tindikali? Kwani umesahau ambao tuliyazungumza msibani? Mbona sisi na nyie tulishayamaliza?
Mwenyewe kai. Yue, kai. Ndaga. Ukulile umekuwa.
Bibi, naomba uniambie kuna maendeleo gani huko?
Umekuwa baba.
Eh?
Limekuja dume.
Bibi, kweli?
Limekuja dume. Limekuja dume. Limekuja dume. Ukulile ndaga kiara.
Kwa unataka kusema Zuu wangu amejifungua mtoto wa kiume?
Amejifungua lidume tena linene.
Alhamdulillah.
Kwa kumbi yetu tunasema kiara kwa maka.
Sema. Kiara kwa maka.
Kiala gwama.
Kwa maka. Ndio
Asante sana.
Daba. Asante wewe. Kwa baba.
Unaona Tasha, ubinafsi wako umekuponza. Utakiwa leo uwepo hapa ushuhudie ujio wa Sahil. Baba Sahil. Baba Sahil.
Baba Sahil. Momumo.
Sasa bibi, vipi naweza kwenda kumuona mtoto wangu?
Sasa Ma akali bado. Nzike mwenye anali. Lakini
Twende basi kamuone.
menyewe nesi bado wenyewe wanashughulika naye. Yenyewe ikiwa tayari nitakuja kukuita.
Bibi, kidogo kidogo tu nimuone.
Tungala tungala mpaka wenyewe nesi waruhusu bwana watatufukuza. Yenyewe akiwa tayari kwa madokta wenyewe wameruhusu. Nitakuja kukuambia. Ukuti ingia sasa ukamwona. Kupilika.
Peleka bibi, nipo hapa namsubiri.
Mimi nimeshawasamehe kabisa kutoka ndani ya nafsi yangu. Sijui unanielewa? Na pia niliwaomba msamaha. Tulishamaliza tofauti kati ya sisi na nyie. Hatuna beef, no any beef anymore. Sijui unanielewa? Sasa unasemaje kwamba sisi tumemwagia tindikali Tasha? Huyu nafikiri atakuwa ni Daniel Mdimu. Au unasemaje Jordan?
Mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo Chiko, ulinitumia mimi kama kivuli, si ndio? Ili ufanikishe ugomvi wako wa wivu wa mapenzi, si ndio? Mimi nikafungwe, wewe ubakie una enjoy. Mimi kivuli kwako, si ndio? Sasa nisikilize vizuri. Taarifa zako zote nimeshazipata, ukweli wako wote uko wazi. Lengo lako wewe ilikuwa ni kunigombanisha mimi na rafiki yangu Tasha. Sasa kama ulitegemea kuwa mimi nitakuwa kivuli kwako, basi hiki ni kivuli cha fimbo, hakina msaada tena kwa upande wako. Umeelewa? Ukweli wako wote uko wazi.
Kwa hiyo ndio maana ulikuwa upokee simu zangu, si ndio?
Kwa hiyo kama sikupokea simu zako unatakaje?
Aha. Kwa hiyo ina maana umeamua kunisaliti. Umeamua kugeuka Yuda mbele yangu, si ndio? Alafu kumbuka kwamba hapa upo nyumbani kwangu. Huwezi kuwa juu nyumbani kwangu, una uwezo wa kukufanya chochote ambacho unajisikia kukufanya.
Chiko, usinitishe. Chiko, usinitishe.
Wewe upo kwangu.
Huna uwezo wowote wa kunipandishia kibensi mimi.
Chiko usimtishe.
Sikiliza! Wewe kama umeweza kutopokea simu zangu, kwenye mitego yangu hauwezi ukatoka. Mimi ni bad guy, very bad. Sijui unanielewa? Na kuua leo leo. Na kuua leo Daniel Mdimu.
Niue.
Na kuua mshenzi wewe.
Chiko nishatishwa sana mimi, unasikia wewe? Hem niue.
Na kuua Daniel.
Niue nione.
Daniel nakuua.
Uwa nione.
Unasemaje?
Uwa nione.
Unasemaje?
Uwa nione. Wewe unajua kuua?
Unasemaje Daniel?
Uwa nione.
Naku
Mimi ni askari. Mr. Chiko, upo chini ya ulinzi kwa kosa la kuuza madawa ya kulevya na kumwagia Mr. Tasha tindikali.
Afande, mbona mambo yote ambayo mnayaleta katika nyumba yangu ni mageni leo? Eh? Mimi na madawa ya kulevya wapi na wapi? Eh? Kwenye nyumba yangu hata ukucha wa madawa ya kulevya siujui. Mnakuja kuniambia nahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya mimi? Kweli? Mnakuja kusema kwamba mimi nimemwagia Mr. Tasha tindikali. Ni mimi aliyehusika na mambo yote ya tindikali ni huyu, lakini mnakuja kunisingizia mimi. Nahusika vipi hapo? Kwani mnaogopa nini kumkamata huyu? Si huyu mumchukue mwende naye mkamsweke ndani huko. Kamateni kaweke lumande huyu. Hastahili kuwepo uraiani, ni mtu mbaya sana.
Bwana Chiko, jeshi la polisi siku zote halijawahi kukosea. Huwezi kukimbia nchi kavu kwa kuingia mtoni kwa kukwepa matone ya mvua. Taarifa zako zote tunazo, na kuna askari ambaye ana uthibitisho wote wa maovu unaoyafanya.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza. Kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.